Sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si watii. Na hapo ndio kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba.
Haleluya. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya mataifa, kwa maana fadhili.
Masaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Unaweza ukaketi sasa. Ametupa siku njema yenye baraka. Tuendelee kusimama kwenye kusudi lake, tuendelee kusimama kwenye mamlaka yake. Hivyo Mungu wetu ni mwaminifu, anatutetea kila wakati na majira yote. Mungu yuko katikati yetu, Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, atatuwezesha, atatupigania katika ibada hii takatifu wakati na majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Neno tunalosimama nalo wakati sasa, ujumbe unaosema kwamba msimu wako au majira yako, msimu wako au majira yako, ili Mungu aendelee kututetea na kutupigania katika safari tulio nayo. Tunahitaji kuwa na baraka katika maisha ya kila siku. Tunahitaji kuongozwa katika majira na nyakati tulizo nazo. Neno ambalo linazungumza kwa habari ya majira yako ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaangalia namna ambavyo maisha ya mtu yamefungwa kwenye majira na nyakati au musimu. Tunaposema musimu ni majira. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akitaka kumfunga mtu, anafunga maisha yake kwenye nyakati, anafunga maisha yake kwenye muda, kwenye malango ya muda. Anakamata malango ya muda, anakamata majira, anakamata musimu wako, usije ukavuka na ukafanikiwa. Kwa lazima tuangalie na kuyashughulikia malango ya musimu wako au majira yako. Tunaona neno la Mungu linazungumza kwa habari ya majira katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8 na mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 22. Tunaona namna ambavyo neno linasema Mungu asema, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya Mungu alivyokuwa akiumba mbingu na nchi. Akazungumza kwa habari ya kitu kinachoitwa majira. Akazungumza kwa habari ya namna ambavyo majira, Mwanzo sura ya 8 pale 22. Mungu anazungumza kwa habari ya majira wakati alipoumba mbingu na nchi. Anazungumza majira. Anasema wakati wa hari, wakati wa masika, wakati wa kiangazi. Anasema hivi, majira yale hayatakoma. Kwa lugha nyingine anasema kwamba hizo baraka hazitakoma. Wapendwa, nataka nikwambie kwamba maisha yawezekana, maisha yako yamefungwa kwenye malango ya muda, yamefungwa kwenye maisha, kwenye malango ya muda. Kwa neno la Mungu linazungumza kwamba muda nchi dumuyo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa lugha nyingine, baraka zitaendelea kuongezeka kwenye maisha ya mtu huyu. Watu wengi wamefungwa kwenye malango ya muda. Nimesema malango muda yamefunga majira yako, na shetani anacheza na muda wa mtu, kwa sababu muda ukipita haurudi tena. Kama una miaka 20, ina maana kwamba mwaka ujao utakuwa ni miaka 21, majira yamepita. Kama ulikuwa na miaka 18, unaingia miaka 19. Kama kuna mwaka 18 hapo kufanya sawa sawa, majira yamepita. Kwa shetani anatembea na malango ya muda. Ndio maana Biblia inasema ukomboeni wakati.
Kwa neno la Mungu linazungumza kwa habari ya kukomoa majira ulio nayo. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya majira ulio nayo katika ulimwengu huu. Lazima uhakikishe kwamba majira ulio nayo haupotezi wakati. Biblia inazungumza kiroho kabisa kwamba hakuna kupoteza muda. Ndio maana mtu anaweza akapoteza majira yake na akafa kwenye dhambi. Inawezekana hili eneo sio la kwake, inawezekana hata hajamaliza hata deni. Oh, huyu amekopa mkopo. Sikia, kumbe Mungu amefanya majira, wewe umepata fedha. Jinsi wanavyobarikiwa wengine ndivyo Mungu anavyofungua kwako. Jinsi wanavyobarikiwa wengine, jinsi ndivyo Mungu anavyofungua kwako. Kama wao walibarikiwa, na wewe lazima majira yako yabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba majira yako yakifunguliwa hakuna atakayesema hapana. Majira yako yakifunguliwa hakuna atakayesema no. Majira yako yakifunguliwa hakuna atakayesema hapana, maana majira yamefunguliwa. Watashangaa, watashangaa, watakaa na vikao. Majira yako yamefunguliwa, watajadiliana kwenye vikao vyao, lakini majira yako yamefunguliwa. Majira yako yakifunguliwa hakuna atakayepinga, hata kama wakienda kuloga, hata kama wakikaa kuzimu, wakakaa na vikao, wakajadili ajenda hiyo. Lakini nataka nikwambie, akisema Bwana wa mabwana, akisema Bwana wa mabwana, hakuna atakayesema hapana. Haleluya! Natamani ningesikia vigelegele vya watu waliobarikiwa wanasema kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Nataka nikwambie jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyo leo hautakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Una kesho yako yenye baraka. Una kesho ya kama leo wanakucheka, kesho ataona wewe unaendesha gari. Wanakucheka, unatoka kwenye nyumba ya kupanga, unaishi kwenye nyumba yako. Wanakucheka, wanashangaa watoto wako wanafanikiwa kielimu. Oh, haleluya! Hakuna kama Yesu. Akisema ndio, sema hakuna anayesema hapana. Sema hakuna anayesema hapana. Akisema ndio, akisema ndio, hakuna anayesema hapana. Hata waandamane, hata waloge, hulogeki ng'o. Hata nakwambia saa ya Mungu ikifika, uchawi una expire, mizimu ina expire, mapepo yana expire. Maana ukilogwa hulogeki, haupatikani kwenye satellite yao, haonekani kwenye ukurasa wao, maana mbingu zimefunguka. Ni majira ya kubarikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka fulani Mungu aliponibariki nikapata gari. Mara ya kwanza nikawa naiendesha naenda kanisani. Nimefika pale na paki, wakati nashuka pale nikaona watu wakasimama wananishangaa. Maana ni surprise, huyu mlokole huyu. Huyu labda kazimwa na mpendwa, si unajua wanaombaomba, anaweza kaambia chukua gari mtumishi ukatumie. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kabisa watu wanajadiliana, si kwa mabaya, imekuwaje, ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Naingia, tunamaliza ibada, natoka tena naingia kwenye na gari yangu na watoto wangu na familia yangu, wanashangaa, wanabaki wanaangalia. Baadaye wananiuliza, baada ya siku kadhaa wananiuliza kwamba ni gari yako? Nawaambia ndio. Sasa wanashindwa kuniuliza umeipataje? Haleluya. Wakamuuliza Yesu kwa jina la Yesu. Akifungua majira yako hakuna atakayesema hapana. Lazima ufanikiwe na watashangaa. Lazima ukubali kutoka kwa watu walioshindwa. Kubali kutoka kwa watu walioshindwa. Tembea kwenye ukurasa kwa watu walioshinda, na usitengeneze akili yako iwe positive ama iwe negative. Tengeneza akili yako iwe positive. Ona kitu kinachoonekana. Mtazamo wako wewe, maisha yako wewe ndio atakayobadilisha future yako. Yaani jinsi unavyoona future yangu ndivyo ambavyo Mungu anafanya kwako. Jinsi unavyoona maisha yako yajayo ndivyo ambavyo Mungu anafanya. Kuna watu wamebaki kwenye msimu, nimesema, wa kusema kwamba Sisi kwetu huwa ni maskini, huwa tubarikiwagi, huwa tupo hivyo. Maadamu tu tumepata mahali pa kukaa, tuna hela ya kulipia kodi, basi maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtazamo wa msimu wa mtu unaweza ukasababisha usivuke mahali. Hata kama jambo naliona kwamba haliendi sawa sawa, ona kwamba yote yanawezekana kwa nyakati na majira. Sara anaambiwa mwakani majira kama haya utabeba mtoto, utamnyonyesha mtoto. Sara anaambiwa na nani? Na Bwana wa mabwana. Nataka nikwambie, Mungu anatembea kwenye majira, Yesu anatembea kwenye majira. Ndio maana kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuambia amka uombe, ni majira. Kuna wakati mwingine Mungu anakuambia amka uombe. Kuna wakati mwingine Mungu anakuambia, anakusemesha, toa sadaka. Siku ya Jumanne hapa nashangaa Roho Mtakatifu anisemesha asubuhi, toa sadaka kwa ajili ya familia yako. Leo kaenda kwenye ibada ukatoa sadaka. Mtumishi anakuja kuniambia na mimi Mungu ameniambia kwamba nitoe sadaka ya kuvuka msimu mwingine. Ala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku sita, maana niko kwenye majira, nikiacha muda huo kuja kutoa wakati mwingine, ina maana kwamba majira hayo yamepita, ile connection haipo, imekatika. Ndio maana ukisikia fanya jambo kwa wakati na majira, maana wakati huo antena yako na zile televisheni na zile TV na ile kamera zinafanya kazi wakati huo katika ulimwengu wa roho zinaangalia maisha yako. Unapofanya jambo inatikiwa, baraka yako inashuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili mtu aweze kufanikiwa kwenye majira yake na msimu wake ukae sawa, jambo la kwanza, tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako, ugawanye muda wako katika maisha ulionayo. Kuna muda wa kukaa na familia ili utumie majira. Kuna muda wa kukaa na familia yako. Unakaa tu na familia yako, mnaongea, wasikilize wanasemaje. Hata kama ni watoto wadogo wanaongea kama watoto, wasikilize jinsi walivyo. Unatumia muda sawa sawa. Watoto wasema baba anakaa na sisi, ana muda. Bwana Yesu asifiwe. Pangilia wakati wako. Kama unatumia simu, hakikisha kuna muda fulani unatumia simu kuwasiliana na rafiki zako. Si muda wote ni kutumia simu na kuperuzi na kuangalia kwenye mtandao ule kinatoka hicho, sawa, haviishi, vipo kila siku. Ukifungua peji nyingine inakuja, ukifungua na nyingine inakuja, na nyingine inakuja. Kwa kuna wakati mwingine mtu huyu anapoteza muda. Kama ni mkulima anapoteza muda kuzalisha. Kama ni mfanyabiashara anapoteza muda kuzalisha. Nakumbuka siku moja tulikuwa na mtumishi, tumeenda mahali fulani, namsemesha yule mtu dukani, yuko busy na message. Unajua nikapata shida sana. Namwambia nataka hichi, unasemaje? Anaendelea kuchati na wala hakuangalii, maana muda wake anautumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anasema ukomboe wakati. Kama ni mwanafunzi, soma. Kuna kipindi ingia darasani, anza kusoma. Kuna wakati chukua muda wako kusema haya masaa mawili au lisali moja nafanya kusoma kupitia masomo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaangalia namna ambavyo unautumia muda wako vizuri. Kama ni wakati wa kulala, unasema napumzika dakika 45 au lisali moja, nikiamka naingia kwenye ratiba nyingine. Mtu anaishi kwenye ratiba na nyakati za muda anakomboa wakati, maisha yake anaishi kwenye muda, mipango yake anaishi kwenye muda. Na wengi walioishi kwenye msimu wa kutumia wakati wao vizuri wamevuka. Nikitoka point A to point B, taka point B nusu saa. Nikitoka hapa nitakuwa naongea na marafiki zangu Dakika kama lisali moja nitaongea, nitamaliza. Nikimaliza hapo nitarudi nyumbani kukaa na familia. Nikitoka hapa nitaingia kwenye maombi, nitasoma neno dakika 45 kutafakari neno la Mungu, afu baadaye nitaingia kwenye maombi. Anatembea kwenye malango ya muda, anatembea kwenye wakati, na hakuna kitu atakachokipoteza. Na kuna wakati mwingine ili uweze kujua nyakati na majira, usio unaangalia tu. Kuna wakati mwingine angalia taarifa za habari kwenye vyombo vya habari, jifunze kuangalia vitu vingi ili uweze kujua dunia inaendaje. Hata kama ni muombaji, unaangalia taarifa za habari, unaangalia taarifa za nje, unajifunza. Kwa kuna wakati mwingine majira yako yanakaa sawa sawa, taarifa unazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wamekamatwa kwenye majira, misimu yao imefungwa, maisha yao yamekamatwa, mipango yake imekamatwa, maendeleo yake yamekamatwa, kila analolifanya limekamatwa. Kuna watu walipanga mwaka huu toka Januari aweze kufanikiwa kwenye jambo fulani, jambo hilo halijafanikiwa mpaka leo. Maisha yake yamekuwa ni magumu. Anasema tafanya mwaka ujao, mwaka unapita, tafanya mwaka ujao, mwaka unapita, tafanya mwaka ujao, mwaka unapita. Amekamatwa kwenye majira, amekamatwa kwenye msimu, mapepo yanasimama. Anapotaka kufanikiwa, mara kuna tatizo linatokea, mara kuna watu wanakufa, anafunga safari, anaenda kuzika, majira yamekamatwa. Sikia nikwambie, shetani anaweza akatumia njia ya kuleta shida kwa mtu mwingine ili majira yako usije akatumia sawa sawa, ili fedha yako unataka kufanya jambo fulani usije ukalitumia sawa sawa. Shetani anacheza na akili za watu wasitumie majira yao kwenye habari ya shule. Anacheza kwa wakati uko shuleni, anatumia majira yake vibaya. Inafika wakati anapoenda kufika form 4 ili kwenda form 5, anaanza kujuta, kwa nini nitumia muda vibaya? Tena shetani ndo anamwachia, akiangalia haelewi na mitihani iko mbele yake, anasema ningelijua ndio akili yake imefunguka nisingefanya uzembe. Anajitahidi kutafuta na kujifunza katika mwezi mmoja wa mitihani, hawezi kukava zile topic zote, anaanza kujuta, maana majira yake yamechezewa na shetani anaachilia kabisa aone umuhimu wa kuona kwamba huko alikotoka alipoteza majira yake na wakati. Nataka nikwambie mpendwa, mwisho wa mwaka unapofika watu wanaanza kuhesabu, unajua nilipoteza majira, ningelijua ningelifanya hili, ningejua ningefanya na kile, ningejua ningefanya hichi, tena vilikuwa ndani ya uwezo wangu. Sikia nikwambie, lazima usimame kumwambia Bwana Yesu, majira yangu yasikamatwe kuanzia leo, msimu wangu usikamatwe, majira yangu yasikamatwe, nifanye kila kitu kwa wakati, nifanye kila kitu kwa wakati. Kama ni mavuno nikavune, kama ni biashara nikafanye, kama ni masomo nikasome, kama ni kufunguliwa nikafunguliwe. Majira. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Majira ya masomo, majira ya kufunguliwa yanasababisha Mungu afungue mbingu kwenye maisha yako. Semesha majira yako yaliyofungwa, semesha majira yako aliyoyakamata, semesha hayo majira, yaambie, enyi mapepo mliosimama kwenye malango muda, ninawaamuru achieni. Isaya 60:11-12 anasema malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Shetani hufunga majira kwenye malango yako, anaweza kufunga mchana wala usiku, anasema hayatafungwa daima. Watu wamefungwa akili zao, watu wamefungwa fahamu zao, majira yale yamefungwa. Mama mmoja akalipiga sasa, mwanangu alikuwa na akili kweli, alikuwa anapata namba moja, lakini alivyorudi baada ya hii corona, aliporudi nyumbani, yani kila unachomfundisha haelewi, hawezi kufanya chochote tena. Nikamwambia kinachosumbua ni roho ya majira. Majira mabaya yamewekwa kwake, majira yake yamefungwa na adui, asielewe darasani, na hata mwalimu anapofundisha tuisheni asielewe, maana majira ya malango muda yamekamatwa. Kwa nataka niseme kwamba wapendwa, shughulikia malango ya muda wako, shughulikia malango ya majira ya afya yako, shughulikia malango ya kila kitu kinaweza kufanikiwa, maana kwenye majira ndiko ambapo mtu anaweza kufanikiwa kiuchumi, kiroho na kiafya. Kila kitu kinaenda sawa kwenye majira. Ukamwone mtu anayechelewa kulala kila siku, analala saa 7 saa 8, yani akiamka asubuhi afya yake na uelewa wake unakuwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Tena anajisifia, unajua mimi huwa nalala saa 8, na amekaa tu anaangalia TV.
Lakini kumbe mwili huu unahitaji kupumzika ili kutengeneza brain yake mtu huyu ikae sawa. Kuna wakati akili inataka kupumzika na kuwaza mengine. Anayelala mapema anakuwa active. Kama ni mwanafunzi analala mapema darasani anakuwa bright, akiamka usiku anaweza akasoma na nguvu. Kama ni muombaji akilala mapema, akiamka usiku ana nguvu ya kuomba. Maana roho inabaki kuwa roho na mwili unabaki kuwa mwili. Kuna wakati mwili ni dhaifu, lakini roho i radhi. Bwana Yesu asifiwe. Kusema majira Mungu akatengeneza watu walale, ikifika wakati watu wapumzike, ili majira yako yaende sawasawa, majira ya ufahamu yaende sawasawa, majira ya elimu yaende sawasawa, majira ya kila jambo yaende sawasawa. Na utasema kwamba majira yako tutayasemesha leo, lazima yaachiliwe kwa damu ya Yesu. Kama walitoa sadaka kwa ajili ya kufunga majira yako, walitoa sadaka ya kufunga msimu wako, nataka nikwambie kwamba iko sadaka ya damu ya Yesu inaenda kuvunja majira waliofunga kwenye maisha yako. Iko sadaka ya damu ya Yesu itaenda kunena mema kwenye maisha yako. Iko sadaka ya damu ya Yesu itaenda kufungua majira yako yaliyofungwa. Lazima tuisemeshe mbingu yako iliyofunga majira yako. Kama walikufunga kwenye roho za magonjwa, walikufunga kwenye roho za mauti, walitamka kwamba mtakufa kwenye majira mwaka fulani, watu hawaishi miaka wakakaa sawasawa. Kunakuwa na wajane, kunakuwa na yatima kila wakati. Wagane ni wengi sana, wake zao wanakufa. Ikifika miaka 50 anakatika, au miaka 48 kuna mzazi mmoja hapo anakatika. Hayo ni majira. Na wengine watoto wao wazaliwa wa kwanza wanakufa, watoto watu wamekufa, wamebaki wazee wanasononeka. Hayo ni majira. Nadhani yasemeshe majira yako leo. Tumwambie Bwana Yesu, hutakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu. Maroho ya mauti yaliyotumwa kwenye maisha yako, hutakufa kwa jina la Yesu. Lazima uyaambie mauti, ewe mauti, toka kwenye malango ya majira yangu, ili nitimize hesabu ya Bwana aliyonipa kwenye maisha yangu. Nitatimiza hesabu ya miaka yangu. Na kuambia mauti, hautakaribia kwenye nyumba ya baba yangu, huko tulikozaliwa. Roho ya mauti haitakuwepo, wala mateso wala mahangaiko. Hatutakufa kabla ya wakati. Umaskini bye bye, magonjwa bye bye, mizimu bye bye. Ninawaachilia damu ya Yesu, hamtaniona tena. Yuko mtu aliyokasirika kiroho anaotaka maanza maisha mapya. Yuko mtu aliyokasirika kwa namna ya kiroho anaotamani magonjwa yamwachie, mapepo yamwachie, mizimu ikuachie, marohani yakuachie kwa jina la Yesu. Iko damu ya Yesu. Korabo shandaria masaka. Iko nguvu ya Mungu sahihi, iko damu ya Yesu sahihi, inaweza kufungua maisha yako. Simama kwa miguu yako. Korabo shandaria masaka. Simama hapo ulipo sahihi. Praise him. Korabo sakarimo saka. Kuna wakati hebu chukia maisha ulio nayo, chukia changamoto unazopita. Kuna wakati kasirika. Usikae kwenye eneo ambalo kila wakati ni changamoto. Usikae mahali ambapo walishindwa wengine na wewe ukashindwa. Iko damu ya Yesu, nataka nikwambie, tunayasemesha majira ya kuachie, ili majira ya Bwana akasimame kwenye maisha yako. Wale wanafunzi mnaenda shule, Mungu akafanye mambo makubwa kwenye masomo yenu. Ni majira mengine ya kuinuliwa kwako mama, ni majira ya kuinuliwa kwenye familia yako. Na uombe katika roho na kweli na kujihurumia na kusema, ninachukia kwenye nyumba ya baba yangu kuna roho za umaskini na mateso na mahangaiko. Hakuna aliyetoka kimaisha. Sema mimi sitakuwa hivi, nitakuwa na baraka kwenye maisha yangu. Iko damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwenye maisha yako, ikafungua maisha yako. Baadaye nitakwambia piga na uharibu zile falme ambazo zimekamata hatua zako ya ndoa yako. Wamefunga ndoa yako. Wengine walipoona wanaenda kuolewa wamekasirika. Wengine walipoona wameolewa wanakasirika. Wengine wanapoona wanapoenda kuanza vikao wanakasirika. Wanapoona unaanza majira, wakati mwingine shetani anasimama anaanza kuleta shida kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, nataka niongee na mtu aliyekasirika. Na mtu aliyekasirika kiroho na kusema kwamba mimi leo lazima nipige hayo majira yaachie, yaliyokamata biashara yangu, yaliyokamata maendeleo yangu, yaliyokamata maisha yangu. Nataka nikwambie kwamba yuko mtu mmoja anayekasirika sahihi kiroho, ili kusudi majira yake yaweze kuachiliwa kwa damu Yesu. Nyosha mikono unapoimba chorus ya kumwabudu Mungu sasa. Hebu jiachie mbele za Bwana.
Asante Bwana mabwana, asante Bwana, unisikie Bwana unapozuru wengine. Yes Lord. Haleluya, haleluya. Nyosha mikono yako juu sahi. Tunamwita Yesu aguse msimu wako. Yesu aguse majira yako yaliyokamatwa. Yesu aguse mpangilio wako uliokamatwa. Yesu aguse mahali pote ulikofungwa. Yesu akaguse nyakati na majira yako yaliyokamatwa, iwe majira ya afya, majira ya kiuchumi, ikapite damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Nitakuongoza maombi haya tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Utaendelea kutamka maneno haya, ukiendelea kutamka, baadaye nitakwambia endelea kuomba, utaendelea kupiga na kuharibu. Mahali walisimama kwenye malango yako, lazima kuna mtu mmoja utakasirika kiroho na kumwambia Mungu naomba nitetee, na kumwambia Yesu naomba nipiganie, na kumwambia Yesu naomba utende, na kumwambia Yesu naomba nifungue. Sasa naomba tufuatishane neno hili au maneno haya, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Nyosha mikono yako juu. Nataka kuambia piga, utatumia mikono yako ya kupiga zile roho, ziachie majira yako. Bwana Yesu, huwezi kumpiga shetani ukiwa umetuliza mikono, unaomba umetulia. Lazima utembeze mikono yako ya kupiga zile falme. Kama ni elimu, kama ni afya, kama ni maendeleo wamekamata, utaachilia damu Yesu, utapiga, uachie chochote. Kama ni mateso yapo, kasirika kinola ya kiroho, ukampiga shetani mpaka achie. Amen. Yuko kamanda mmoja sahihi hapa. Haleluya. Ninajua kuna mtu yuko mmoja amekasirika sahihi. Sema kwa hasira Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, paza sauti yako, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, naomba utakaso wa damu yako Yesu, naomba unikubali kuanzia sasa, naomba unirehemu na kunisamehe Bwana uovu wowote nilioufanya kwenye maisha yangu, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako Yesu. Ninasogea mbele zako, ninaomba toba kwenye familia nilikozaliwa, ninaomba toba na rehema. Roho za mizimu ya mababu na mabibi na matambiko waliotufunga kwenye msimu, ninavunja kila roho. Ninaomba toba na rehema kwenye madhabahu ya nyumba ya baba yetu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, kwa damu yako Yesu. Ninasimama kama kuhani, nasimama kama mtoto wa mfalme, nasimama nikiwa mwenye mamlaka, nasimama nikiwa mwenye uweza. Ninakuja mbele zako, ninaharibu kila roho kwenye familia, ninaharibu roho yoyote iliyotumwa kwenye familia yetu, kwenye nyakati na majira, ninaharibu kwa damu yako Yesu. Roho za uchawi, roho za kiganga, roho za matambiko ambazo zimekaa kwenye malango ya muda, ninazifunga hizo roho, ninaziteketeza kwa damu yako Yesu, ninaziharibu kwa damu yako Yesu. Kila roho yoyote iliyotumwa kwenye maisha yetu, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, ninateketeza roho za wachawi, roho za mapepo, roho za majini, roho za uganga. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Nasemesha malango yangu yaachiliwe, yaliyofungwa. Nasemesha malango yangu yaachiliwe, malango ya umaskini yaachiliwe, yaachiliwe kwa damu ya Yesu. Walinifunga kwenye umasikini, kwenye magonjwa, roho za mauti kwenye elimu yangu, kwenye ufahamu wangu. Piga, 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 piga falme zao, piga falme zao. Mwambie Bwana Yesu, ninaharibu. Unaweza ukatembea ukiomba, ninapiga falme zao. Achilia damu ya Yesu. Maanisha, maanisha, maanisha. Tamka jambo lolote, kile ambacho unahitaji Mungu afanye. Simama, maisha ni ya kwako mwenyewe mpendwa. Usifanye mchezo. Ukiambia kuomba, omba kweli kweli, maana maisha ni ya kwako. Usije ukafikiria kuna mtu atakuja kusaidia. Maombi yako ndiyo yatakayofungua ukurasa mpya. Maombi yako ndiyo yatakayofungua msimu mpya. Maombi yako ndiyo yatakayofungua ukurasa na msimu mpya kwenye maisha yako. Ni maombi na neno la Mungu. Semesha mbingu, semesha mbingu, semesha mbingu. Iambie mbingu iachie utajiri wako. Iambie mbingu iachie afya yako. Iambie mbingu iachie watoto wako. Iachie mbingu iachie ndoa yako. Iambie mbingu iachie, iachie mahali popote wamekufunga kwenye mbingu, hiyo ya kwanza, hiyo ya pili, hiyo ya tatu, hiyo ya nne, hiyo ya tano, hiyo ya sita, hiyo ya saba. Funga, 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 funga. Piga, Piga madhabahu zao na misingi yao kwa jina la Yesu. Kasirika, kasirika, kasirika kiroho, kasirika mpendwa, usiombe kwa kulegea. Achilia, maanisha ndani ya moyo wako. Hii ni kama kazi nyingine, hii ni kama shughuli nyingine. Iko damu ya Yesu inapita. Komboa, komboa majira yako. Walikamata elimu, walikamata afya, walikamata uchumi, walikamata maendeleo. Komboa, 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 komboa maisha yako, komboa maisha yako, komboa majira yako, komboa nyakati zako walikokufunga. Maanisha, tembeza mikono kwa ishara ya kupiga. Tumia mikono, usitumilize mikono. Unapopiga mikono inafanyika kwa vita, maana neno la Mungu sema midole vyako vimefanyika kwa vita, mikono yako imefanyika kwa vita kupigana na shetani. Tumia hiyo mikono katika ulimwengu wa roho, mapepo yanapigwa katika ulimwengu wa roho, majini yanapigwa yaliyofunga majira yako. Ninakusemesha ewe roho uliokamata majira ya mwanamke huyu, ya mtoto huyu, ya kijana huyu, ya baba huyu, achia, achia, achia. Nasemesha majira ya watoto wako, majira ya kielimu, majira ya kiafya. Yesu, achia majira yake, achia nyakati zake, achia msimu wake mpya kwa jina la Yesu. Msimu wa kiroho rapo Zakaria Masaka, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu kwenye malango ya baraka, kwenye malango ya msimu mpya, na achilia damu ya Yesu. Tamka jambo, tamka jambo litokee, tamka jambo la kiroho, tamka jambo kwenye maisha yako, tamka jambo, tamka, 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 waachie. Kama kuna roho za mauti, watu wanakufa kabla ya wakati, hebu piga picha, piga picha, haribu madhabahu zao, haribu majira yao. Kuna wakati walikuchezea kwenye majira na wakati, waambie majira mlionichezea imefika mwisho. Sitakuwa mwana wa utumwa na kuteswa na nguvu za giza. Mbingu inasikia, ardhi inasikia, kuzimu wanasikia. Unapopiga wanakuachia, wanakuachia, wanakukimbia, wanakuachia. Mizimu inakimbia, mapepo yanakimbia, magonjwa yanakimbia, roho zozote walizotuma zinakimbia. Achilia damu ya Yesu. Semesha majira mapya kwa jina la Yesu. Semesha majira. Utasikia kupiga miayo, piga. Hiyo ni maroho yanatoka. Utasikia kuna vitu vinakaba kwenye koo. Usizuie maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unashangaa kuna wakati sauti inagoma. Endelea kuomba mpaka ifunguke. Ninajua wataki kuona unatoka kwenye majira ya walioshindwa. Semesha maisha yako, semesha tumbo la watoto wako, semesha vitovu vilivyopita kwenye tumbo la watoto, tumbo la uzazi la watoto wako ili wafunguliwe. Semesha maisha yako, semesha elimu yako, semesha mipango yako. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu inapita sasa, iko damu ya Yesu inapita kwenye maisha yako, iko damu ya Yesu. Koraboshandaria masaka, ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye malango ya muda wako, naachilia damu ya Yesu kwenye malango ya muda wako, naachilia damu ya Yesu inapita kwenye maisha yako, inapita kwenye maisha yako. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kamata majira yako, kamata nyakati zako na majira yako, kamata nyakati zako na majira yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Semesha mbingu yako, iachie majira yako. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji kuwa na majira mapya, nisiwe kama nilivyokuwa jana. Ninahitaji majira mapya kwa habari ya elimu yangu, kwa habari ya masomo yangu, kwa habari ya uchumi wangu, kwa habari ya afya yangu, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana Yesu, sitakuwa kama nilivyokuwa jana, sitakuwa kama nilivyokuwa juzi. Oh, mwambie Bwana, semesha mbingu yako iliyofungwa iachie baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Orabosana masaka. Endelea kumwambia Bwana Yesu, mwambie Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, mwite Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, siwezi peke yangu. Mwalike Roho Mtakatifu akafanye ukombozi, mwalike Roho Mtakatifu akafungue maisha mapya. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu ikavunje makafara yaliyofanyika, Ita damu ya Yesu ikavunje magonjwa yaliyowafunga. Ita damu ya Yesu ikafungue kwenye mizimu waliowafunga. Ita damu ya Yesu iende mpaka kijijini kwenu, huko alikotoka, kwenye asili ya nyumba ya baba yako, kwenye asili ya babu yako, kwenye asili ya maendeleo yenu, huko mlikotoka. Tuma damu ya Yesu. Inawezekana unateswa na roho ya asili. Shida sio ya kwako, shida ni asili ndio inakutesa. Imekamata majira, imekamata majira, imekata msimu wako. Achilia damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu mpaka alikozaliwa baba yako. Tuma damu ya Yesu kwa wachawi na waganga waliokufunga. Tuma damu ya Yesu kwa habari ya maisha ya watoto wako. Tuma damu ya Yesu ikutangulie mbele ya safari. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Inapita hiyo damu, inaenda, inaenda, inafungua elimu yako, inafungua ufahamu wako, inafungua ndoa yako, inafungua afya yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Inapita, inapita damu ya Yesu, inapita sahihi, inapita sahihi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye malango ya muda. Damu ya Yesu ipite kwenye mipango yako. Damu ya Yesu ipite kwenye ukurasa mpya. Korabo sakariabo, kwa jina la Yesu. Baba, niko mbele zako sahihi, ninaachilia uwezo wako Bwana, ninaachilia mamlaka yako Bwana. Ninatangaza kuachiliwa kwa majira yako, natangaza kuachiliwa kwa majira yako na wakati wako. Natangaza kuachilia majira yako yaliyokamatwa, majira ya muda, majira ya afya, majira ya uchumi na maendeleo yako. Ninatamka kuachiliwa kwa majira yako, roho zilizotesa maisha yako, roho zilizoharibu maisha yako. Rapo zakaria maseke rikarababo sakaria bosaka rapo sekeriabo sandaria masaka. Ninatangaza majira yako yakaweze kuachiliwa. Tangaza majira yako, tangaza, sema majira yangu yanafunguliwa, majira yangu yanafunguliwa. Majira yako na msimu wako mpya unafunguliwa kwa damu ya Yesu. Majira yako na msimu wako mpya vinafunguliwa kwa damu ya Yesu, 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 vinafunguliwa kwa damu ya Yesu. Majira yako yanafunguliwa kwa damu ya Yesu. Majira yako yanafunguliwa kwa damu ya Yesu. Ninaachilia kufunguliwa kwako huko alikokufunga. Naachilia damu ya Yesu ifungue majira yako. Damu ya Yesu ifungue majira yako. Damu ya Yesu ifungue nyakati zako. Damu ya Yesu ipite sasa. Wakipiga tunasema Yesu ni Bwana. Wakifunga tunasema Yesu ni Bwana. Wakitufunga, iko damu ya Yesu inonena mema. Jioni ya leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, damu ya Yesu inanena mema. Kanisa, haleluya! Yesu ni Bwana. Harabosaka. Yesu ni Bwana anayekutetea, anayekupigania. Iko nguvu ya Mungu yenye uwezo dhidi yako. Hata kama walifunga kwenye maisha yako, nataka nikwambie kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Wakifunga mchana, Mungu anafungua. Wakifunga jioni, Mungu anafungua. Wakifunga asubuhi, Mungu anafungua. Hata kama wamekufunga kwa magonjwa yao, hata kama wamefunga uchawi, wamefunga kwa uchawi wao, iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu inayonena mema kwako sahihi. Haleluya. Nyosha mkono wako niombe kwa ajili yako. Yesu wa Nazareti uliye hai, nakushukuru kwa upendo wako. Una nguvu, una uwezo, una mamlaka. Asante kwa ajili ya watoto wako tunaotangaza mwaka wa Bwana uliokubalika kwenye maisha yake. Natangaza msimu mpya kwenye maisha yake. Baba, simama na ukuu wako na uwezo wako ukamtetee. Tuko mbele zako wakati huu, majira mapya, msimu mpya. Uwe ni msimu wa kubarikiwa kwake, uwe ni msimu wa kuinuliwa kwake. Vivyo hivyo tunakuomba Roho yako Mtakatifu akaendelee kufungua na aendelee kupokea baraka zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.